TikTok in Kenya doesn't pay us, but if you could start singing TUTAM in your videos as a creator on TikTok, you could earn directly from the Kenyan government.
I want you to listen to this carefully. A high-level meeting of TikTok influencers is about to be convened. By who? By influential people in government. Why? Because they will want to neutralize whatever we have been doing here on TikTok, because they have realized TikTok is the new revolution.
Shame on the government of Kenya. Shame on Dennis Itumbi Kiparashain.
It is the new revolution. Now, these TikTokers who will go there, they will be told to drive government agenda. Yes, they try to deviate us from what we are doing. And that is not the catch. The catch is this, and I've got news for them. Kenyans now want a Kenyan TikTok office where we will be seeing our committee doing their job. We are about to start. Gari iko karibu kuna, ni gari ama ni meli. Iko karibu kung'oa nanga. Eh? It is just about to leave.
TikTokers, mnapea serikali stress. You all are stressing the government.
Kweli Kenyans wanaogopewa. Kenyans wanaogopewa, wacheni niwaambie. Sisi tulipewa offer. Sisi ma TikTokers. Tukaambiwa tuongelee kuhusu SHA na affordable housing. Na mwenye at least ata advertise hizo vitu mbili atalipwa. Uhuhu. Wakenya walianza, jaribuni. Mujaribu kuongea, tunaangusha hizo account. Wote mwenye ataongea kuhusu hizo vitu mbili, tunaangusha account. Nakwambia watu wamenyamaza ndi. Hakuna mtu anaiongelea. Si mungeacha kitu kule hata at least ututu pesa. Akiwa wamenyamaza. Na ninakwambia kama sio hivyo, kuropoka, nakwambia tu ungeongea huku. Hey! Nakwambia kuanzia siku yenye ilisemekana mpaka saa hii hiyo tu ingekuwa hapa ndani. Lakini watu wanaogopa Kenyans.
Mume wa wajane anataka kulipa TikTokers.
My lord, I wonder.
Hiyo pesa inatoka wapi? Ya kulipa TikTokers ziko. Right? Lakini ya SHA mumenyonya. Hakuna yenye imebaki. Housing levy every day that idea has a scandal. Health sector mnaikojolea asubuhi, mchana na jioni. Education models, sio primary, sio tertiary. Sai lecturers are on strike. Huyu commander in chief wenu sijamsikia akizungumza anything. But za TikTokers ziko, zitatengwa, zitakuwa. Let me correct you. TikTokers are not as stupid as you think.
Atalia mama yake kama naye.
That is the only statement I'm going to tell you. We are more smarter than you. Lia, pigana hiyo State House. Hata jana nilikuwa nasikia kukaliki. When the news got to that place about us building an hospital, it was chaotic. Na hatuja kushangaza vizuri. You are yet to get shocked.
Literally, they don't know waanzie side gani when it comes to you people. Sahi I'm very sure hizo machai na mandazi za 17 million wanakulanga State House sahi zina taste kama marubaini wallahi. There's, hey, you people are mumeka pressure proper. Gia inaenda tu ikipanda, gia inaenda tu ikipanda. They don't know what to do with you people. And sasa they want to dash out money to TikTokers. Wanataka kuanza kubuy out TikTokers wenye wataanza kusing praise and worship for the government so they can discredit this whole TikTok community. We all know anything hii government inaguza, it destroys completely. The kind of unity on this platform, the kind of Drive, the push, yeah? The clear-headedness. Like, nyi watu mnasema tunataka kufanya hivi, this is what we want. And they know come 2027 TikTok is gonna play a very big part. Sasa wana try kumaliza hii momentum as early as now, because if they can be able to buy 1, 2, 3 TikTokers, ni hivyo narrative ina change. So tafadhalini, if you're out there and you're a person of integrity, msikubali hiyo story. Wacheni wakae na hizo mapesa zao za ufala. Hiyo pesa kwanza imejazwa na damu ya Gen Z wenye walikufa. It's blood money. Don't agree to that.
My reasons as why I'm saying shame on the government, shame on Dennis Itumbi. Dennis Itumbi, I'm here to address you. Chukua kiti na ukae chini. So what happened to the bloggers that you used to pay money, you threw money at, to spin narratives in our own country, to lie to Kenyans? Excuse me, sir. What happened to the PR firm that you paid billions of money in the US to clean your name, to clean the name of the government, that is Kenya, both locally and globally? What happened when it is not working? Lastly, what happened to the spy machine that you bought worth billions to spy on Kenyans and to collect our doctor without our consent? What happened? Is it that the government is admitting that the boat is already at the bottom of the sea? It has failed? Shame on you and leave TikTokers alone. Si mko na mkono mrefu, you can gather people because you have money. What is wrong with you? Leave us alone. Our aim goal, our end goal, it is attending to Mama Gift's occasion. And a warning to you, gullible, greedy politicians. Hatuwataki kuwaona kwa mikutano yetu tumejipangia. Mujipangie mikutano yenyu huko na hatuji na hatutaki pesa yenyu, lakini pesa yenyu pia tunaitaka tukule alafu tuwapeleke nyumbani. So register yourselves as voters if you don't have a voter's card. The boat is already at the bottom of the sea. Na nimemaliza.
Monthly, and here is why. So according to Dennis Itumbi, he says that they are going to introduce a program to pay Kenyan TikTokers who create content praising the Kenyan government and the projects. So let's say you want to create content that aligns to the better, that is the bottom economic transformational agenda for the Kenya Kwanza government, utapata pesa. And also if you praise their housing project, agriculture, let's say every sector across Kenya, na una praise hapa TikTok, you could soon earn some money. So basically, you could earn money for simping to TUTAM. So choose wisely.
Serikali imekuwa na meeting ama kumekuwa na meeting ya content creators, okay? Na unajua government imedecide aje, eh? Kwa sababu mmekuwa mkilia, oh, TikTok hailipi Kenya, TikTok hailipi Kenya maze. So sasa hivi wanatoa pesa, lakini iko hivi, government inawalipa. Bora utengeneze content yenye inaendana na mambo ya serikali. Unaona? Like make sure content yako ina promote vitu za government. Hapo hivyo utakuwa unapata do. Si ndio? So mkae rada, nitawachanua venye mtu ana join. Leo ndio imepitishwa. So kama ni TikToker, that is good news. So sijajua watakuwa wanaangalia followers wangapi ama nini, but with the time tutajua, okay? Kwa hivyo kaeni rada. Lakini mimi Ruto mi zangu unanipea kwanza ndio nafanya content. So mnaenda kama unaenda kama huko kwa zile affordable housing, una make content huko, unaenda kama Kasarani huko hivyo, unaonyesha watu venye Kenya tuko, wewe ni TikTok una dance huko, yeah, utakuwa unaingiza kakitu. Sasa mtu kama mimi wa tap tap the screen, nitakuwa naenda Thika Super Highway nakaa katikati. Go follow number 1 gifter.